Nilishamtaja Mheshimiwa Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara, atafuatiwa na Mheshimiwa Waziri wa Nishati. Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, nami nianze kwa kukushukuru kwa kunipa nafasi hii ili nami nichangie kwenye wasilisho hili la Mheshimiwa Waziri wa Fedha. Lakini pili, naomba niseme waheshimiwa wabunge, kama Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara tumewasikia maoni yenu, tumepokea na tunakwenda kuyafanyia kazi ili tunapokuja sasa na mpango wa maendeleo kwa mwaka 23/24 uwe tumebeba maoni ya wananchi, kwa sababu sisi wabunge ni wawakilishi wa wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimpongeze sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya, hasa kwa kufungua taifa letu, kwa kutuletea wawekezaji na kutuletea wafanyabiashara wa kutosha, lakini kuwapeleka wafanyabiashara wa Tanzania kulifikia soko la dunia. Nampongeza sana Mheshimiwa Rais wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, yamesemwa mengi kama nilivyosema, tumepokea. Naomba nisemee moja tu, nalo ni kuhusu Bagamoyo Special Economic Zone. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapoiongelea Bagamoyo, eneo maalumu la kiuchumi la Bagamoyo lina miradi kadhaa ambayo bandari ni sehemu mojawapo ya miradi hiyo iliyopo kwenye eneo hili. Kwa hiyo ningeomba sana waheshimiwa wabunge, na nishukuru mmesema mawazo mema na mazuri ambayo kama serikali tumeendelea kuyafanyia kazi, na niwashukuru sana viongozi wetu wa taifa hili, kuanzia rais wetu mstaafu wa awamu ya tatu aliliona na likawekwa kwenye dira ya taifa ya maendeleo ambayo imeanza kutekelezwa mwaka 2000 mpaka 2025. Kwa hiyo nampongeza sana. Alipokuja Mheshimiwa Rais mstaafu wa serikali ya awamu ya nne akalibeba akaanza utekelezaji wake. Mheshimiwa Rais wetu hayati Dr. John Pombe Magufuli naye kwenye awamu ya tano akalifanyia kazi na ikafika alipolifikisha, na sasa namshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amelibeba jambo hili na ameliondoa kwenye mkwamo uliokuwepo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu mwanzo ilikuwa inaongelewa bandari peke yake. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amesema tukijenga bandari peke yake bila miundombinu mingine wezeshi, hiyo bandari haitofanya kazi. Lakini tukijenga bandari peke yake bila kuwa na mji wa viwanda pale Bagamoyo, tutakuwa hatujafikia dhamira njema iliyowekwa kwenye dira ya taifa ya maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hili ukijenga bandari bila kuwa na logistic hub utakuwa hujafanya lolote. Kwa Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo, na nikushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, bunge lako tukufu lilitupitishia bajeti na sasa tunahitimisha kufanya mapitio ya mpango kabambe wa eneo zima la Bagamoyo ambalo tunahitimisha tarehe 15 kesho kutwa ya mwezi huu wa 11. Tukisha kuwa na master plan mpya itatueleza sasa ni kipi cha kufanyika, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye eneo hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, iliulizwa pia kuhusu eneo hili hili kuhusu fidia, wapi tumefikia. Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme kwa historia niliyoitoa, yapo maeneo ambayo tayari yalishalipiwa fidia na yako maeneo ambayo yalikuwa hayajalipiwa fidia. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo lote ambalo lilitarajiwa enzi hizo kujengwa bandari lote la hekta 800 lilishalipiwa fidia, lakini eneo lote ambalo lilikuwa lijengwe chuo cha teknolojia tayari lilishalipiwa fidia, nalo ni eneo la hekta 179.7. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo lote pia ambalo lilikuwa lijengwe chuo cha uongozi ambayo ni hekta 198 lililipiwa fidia. Eneo lililobaki lilikuwa halijalipiwa fidia kwa sababu kulikuwa na changamoto ndani yake, na ndiyo maana ya serikali kuelekeza sasa turejee kwenye mpango kabambe mpya ili eneo hili sasa tuhitimishe na tuwalipe fidia wale waliotakiwa kulipwa. Lakini wapo Watanzania, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimalizie hili.
Asante.
Wapo Watanzania wenye maeneo yao kwenye eneo hili ambao wako tayari kuwekeza. Hatutakiwi kuwalipa fidia kwa sababu wanawekeza kulingana na mpango kabambe. Kwa hiyo hili tunalibeba, tunakwenda nalo. Niwahakikishie wananchi wa Bagamoyo, niwahakikishie Watanzania tuko tayari kwa ajili ya eneo hili.
Aya, asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana. Asante sana.